Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Best female MC ambaye she's making headlines for now. Yani you are the talk of the town, mama. Kwanza you look fabulous, umependeza sana.
Thank you, thank you. Nashukuru sana, nashukuru sana. Thank you.
Sawa, Yeah, okay. Kitu kikubwa ambacho mimi nilitamani kujua, umetrendi sana, umejua kuitikisa Tanzania. Umepiga bao mpaka vitoto vya 2000 vyote watu wamebaki wamekuwa surprised. Ilikuwaje kwaje ukakutana na Trey Songz?
Oh, Trey Songz. Jamani, si nimewambia Trey Songz ni ndugu yangu, hamuelewi tu.
Na kweli kuna mfanano fulani.
Hamuoni kama tunafanana fanana? Yaani sisi tumeoshwa na maji kutoka the same place yani, eh?
Really?
Yeah, mle mle yani, mle mle. Jamani, I'm just joking. Trey Songz, of course, ile siku mimi nilikuwa na event kama ulivyoona hata ile video ndio post. Nilikuwa nimevaa nguo ya sherehe na nilikuwa nimevaa fascinator. Nilikuwa nimetoka kwenye harusi. Nilikuwa na harusi White Sands. So kuna washikaji zangu ambao nawafahamu ambao of course wako karibu na Trey Songz. So nikawacheki nikamwambia, "Hey, vipi? Mko wapi?" Ndo akaniambia walipo, nikamwambia okay basi na chill basi njoo. Nikamwambia okay basi nikimaliza nitakuja. Kwa nilivyomaliza nikawacheki nikaambia okay, nije njoo. Basi nikaenda pale, tumefika pale sasa. Kwanza wakati nashuka kwenye gari, rafiki yangu akaniambia utashuka na fascinator na nini na nini. Nikamwambia sasa atanitambuaje kwamba mimi niko tofauti? Manake unajua watu wengine wote watakuwa wamevaa nini nini, mimi sasa atanitambuaje? Unajua katika vitu mimi napenda kusema you have to stand out, yani lazima uwe tofauti na the rest. Kwa hiyo nikawa najua kabisa kule ndani of course watu walikuwa tu wanachill, hamna mtu atakuwa amevaa fascinator. Sasa atanitambuaje kama mimi nipo? Na atakumbukaje kwamba kuna dada ambaye amekutana naye ambaye alikuwa yuko tofauti? Yes, kwa hiyo nikasema yeah, nitaenda hivi natafuta fascinator yangu, lakini pia nywele zangu of course mimi nina short hair, sina weaving or anything. Alafu nilikuwa sijazichana, kwa hiyo nikasema no, wacha tu niende na fascinator yangu. Kwa hiyo nikaingia, yani huwezi amini nilivyofika tu pale. Wao walikuwa wamekaa kama kwa nje hivi. Nilivyofika tu hivi alivyoniona tu akasema, "Who's she?"
Really?
Umeona? Nikasema umeona, nimekwambia fascinator yangu. Basi akanifuata pale. Sasa akanifuata. Mimi nikaa niko busy nataka nirekodiwe. Yaani yeye akawa naona yani Mambo ya kamera yani unajua.
Unamchelewesha. I wanna see
Yani, I wanna see you. Unaona? Basi ndo akaniaka ajana alifurahi sana. Akaita watu wake wa kamera nini, njoni njoni. Basi lakini kama unavyomuona mwenyewe yani he's down to earth. Hana mambo makuu, anapenda watu. Unajua yani anatambua maana ya kuwa celebrity na kwamba fans ndio wanakuweka hapo. Yani fans ndio wamemfikisha pale alipofika. Ni kitu ambacho actually mimi kusema ukweli, mimi sio mtu sana wa kwenda kwenye makorokoro. Lakini nilivyoona jinsi ambavyo ana relate na Watanzania na fans, nikasema no, huyu ni mtu ambaye tayari nimempenda naturally. Ndio maana nikasema let me go chill. Lakini otherwise yani mimi huaga kusema kweli, yani kwenda kusema makorokoro huwa siendagi. Kwa hiyo ndo nikasema okay, kwa sababu nimempenda jinsi alivyo, huyu mtu anaonekana like ni mtu ambaye yuko friendly na nini. Kwa hiyo tukafanya pale recording yetu na nini na nini, tukakaa pale tukachill, akaniintroduce kwa dada yake, kuna dada yake, kuna meneja wake wako pale na nini. Basi akaambia please take her number nini nini hivyo. I like her vibe.
Connection.
Akaniambia I like her vibe. Basi watu wake wako pale wakawa wanapiga piga na picha. Yaani watu wake walikuwa busy wanapiga, utadhani mimi ndio nilikuwa celebrity.
Kama ndio umekuwa celebrity sasa.
Yaani mimi ndio nilikuwa celebrity. Basi wakapiga picha.
You stole the spotlight.
Actually, I did. I did. Let me be very honest. Yani nilijisikia vizuri sana. Basi so nikapiga piga naye picha, tukakaa pale, tukachill. Walikuwa wamekaa pale kwa nje, tukachill pale, tukapiga piga story mbili tatu nini nini. Basi sasa mimi of course nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa pia nimetoka kwenye kazi. So pia I needed to leave. Basi kwa nikakaa nao pale kama nusu saa 45 minutes hivi. Nikachomoka zangu nikaondoka, lakini yani alikuwa like okay, let's take another one. Basi akasema give me your phone, give me your phone, let nipige picha. So unaona kama kuna ile moja ambayo ndio kapiga yeye hivyo, then akawa ananiambia mimi nilishika hivi kamera, akaniambia no no no, acha nipige mimi. Alafu akawa ananifundisha akaniambia unaona ukipiga kwa hivi mwanga unavyokuwa, ukipiga kwa juu unaona inavyokuwa, unaona hivi ndio nzuri zaidi. Akawa ananionyesha, nikamwambia oh yes, yani yuko yani mshikaji kabisa, yani hana ili yani mambo sijui bodyguard kafanyaje sijui nini. Yani hayo mambo hana. Hata mabodyguard wake yani wanaelewa kwamba huyu ni celebrity, wanaelewa. Nadhani pia itakuwa labda alishawaambia kwamba mimi nikiwa na fans mniachie, yani these are my people, unajua hivyo yani. Kwa hiyo kusema ukweli.
Yani nimempenda sana. Yani nimempenda mno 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 mno.
Na mnafanana.
Na tunafanana, ushanielewa? Lakini uzuri pia mdogo wangu alikutana naye miaka 11 iliyopita.
Kweli?
Yes, alikutana naye Netherlands.
Kwenye event, huh?
Tena alikuwa kwenye event.
Okay.
Sio alikutana naye sijui kwenye lift, sijui wapi. Sijui nikuoneshe picha. Wengine hawataiona lakini wewe utaiona. Sasa kwa hiyo hata this time wakati anakuja, mimi ndio nikasema huyu ndio Trey Songz, nakumbuka nani mdogo wangu alipiga naye picha. Kwa hiyo hii 11 years ago. Huyu hapa, unaona hii picha?
Yeah.
Hii ni 11 years ago. Sasa unaona alivyokuwa?
Yeah.
11 years ago hii hapa. Kwa hiyo alipiga naye picha. Unaona jinsi alivyokuwa yani, unaona alivyomshika hivi, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hata na yeye ile juzi ya kwa sababu sikuwa naye. Kwa hiyo amemtafuta nadhani jana ili aende sasa apige naye picha ili aweke before and after.
And after, okay. Okay.
Kwa hiyo nadhani amekuwa hivyo miaka mingi tu. Yaani sio kwamba eti amekuwa hivyo juzi juzi, no. Kwa sababu 11 years ago, miaka 11 iliyopita alipiga picha na mdogo wangu na alikuwa amemshika namna hiyo.
Na leo umekuja kukutana naye tena.
Leo nimekutana naye.
Did you tell him that?
Actually sikumwambia kwa sababu nilikuwa sina hiyo picha ya mdogo wangu, lakini yeye najua atakapokutana naye atamwambia.
Okay.
Nadhani atakuwa labda sijamcheki mdogo wangu, lakini nadhani atakuwa amekutana naye labda jana au something like that, apige naye picha. Na nilimwambia kisha unamuonesha, akaniambia lazima nimuoneshe kwa sababu yani the whole idea ya kukutana naye nataka nimuoneshe kwamba hii ilikuwa miaka 11 iliyopita tulikuwa Netherlands.
Okay. That's really awesome. Thank you for sharing that.
Yeah. Thank you so much, darling.
Lakini jamani tusomeni, tusomeni. Imagine MC Linah angekuwa hajui hata Kiingereza, hajasoma, ingekuwaje?
Of course ingekuwa shida, lakini mimi naomba niseme kitu kimoja. Unajua Kiingereza, yes, mimi nashukuru Mungu nakifahamu Kiingereza, lakini nimegundua kitu kimoja kwenye nchi za nje. Kwa mfano ukienda sehemu kama labda China au ukienda, yani kuna nchi ambazo ukienda hata Ufaransa hawaongei Kiingereza kizuri.
Yeah.
Yani wao wameelewa kama ni Kifaransa, kama ni Kichina, Kiingereza hawakijui.
Yeah.
Na wanajivunia kuongea lugha yao na wanajivunia kuongea broken English.
Yeah.
Kwa hiyo bado mimi naona kama vile sisi kama Watanzania hata kama tukiongea broken English it's okay. Tuongee Kiswahili chetu na broken English inapopatikana tuongee broken English yetu. Cha msingi nini bwana, kucommunicate, uongo?
Yeah.
Ndio maana yake, umenielewa?
Kabisa, yeah.
Yeah, kwa hiyo yani sisi na mimi naona kama vile sisi wenyewe Watanzania tunapeana pressure sisi wenyewe kwa wenyewe kwamba lazima uongee Kiingereza au mtu asipoongea Kiingereza mbele za star labda tunamcheka sisi kwamba ah, mwanangu kazengua. Hajazengua kwa sababu angefanya vile Mchina tusingemcheka.
Yeah.
Angefanya mtu kutoka Ufaransa tusingemcheka. Kwa mimi nadhani hivyo hivyo, kama unakiweza ongea, kama ukiwezi ongea hicho hicho cha kuungaunga, ili mradi message imefika, ushanielewa?
Mradi uwasiliane.
Ndio maana yake.
Sawa, asante sana.
Thank you, darling.
Mimi nikuache urudi kwenye event.
Asante sana, nakushukuru sana.
Thank you.
Thank you.
Asante.